Hakuna jambo baya kama watu kutafuta uongozi kwa njia ya rushwa. Mkitumia rushwa kutafuta uongozi, mtapata viongozi wabovu, viongozi ambao hawatawajibika kwa wananchi, watawajibika kwa mifuko yao.
Yanayotokea ni hasara kubwa kwa taifa. Kwa hiyo haya mambo sasa pia jamii ililelewa kwa amani na utulivu. Lakini amani na utulivu kama watu hawashibi.
Ukipewa agano na Mungu linakuwa agano gumu sana sana sana, kwa sababu ukiangalia hawa watu wote wanaoongelea kuhusu haki, haki, je, wanaishi haki ama wanaongea kisiasa kwamba tupitishe muda ionekane tumeongea? Ndio tukikataza uovu tunakuwa tumekataza kweli, na ukiamua kufuatilia maisha yetu ujue tunaishi kwa haki. Sasa wewe ambaye unajaribu kupindisha pindisha mambo alafu mdomoni unazungumza haki, huwa hatuelewanagi kabisa. Hapo ndipo watu wengi husema mna hukumu, acheni kuhukumu, nyie mna hukumu badala ya kuonya. Sasa sijui yajua kuonya kuna namna gani na kuhukumu kuna namna gani. Nikusomee kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 16. Biblia inasema kwamba nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote. Nitatamka hukumu juu ya uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi, wakalifukizia uvumba miungu mingine, wakaziabudu kazi za mikono yao wenyewe. Haya basi, wewe jifunge viuno ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Ukigoma kumwambia mtu ubaya ambao Mungu amekutuma, haijalishi ni mtu wa namna gani, ambao Mungu amekutuma, Mungu anasema atakufadhaisha wewe, atakufanya mnyonge wewe, atakufanya duni wewe, kwa sababu umegoma kabisa kusema kile ambacho Mungu amekutuma. Amesema nenda nami nitawahukumu wote kwa ajili ya uovu. Nitawaambia yale maneno, yale maneno yatawahukumu. Nikikwambia acha wizi, acha ufisadi, acha hiki, acha rushwa, acha hiki, yani nakwambia mimi, lakini wewe una comment kwamba acha hukumu. Na hii Biblia imeniambia nenda kawaambie, usipowaambia utafadhaishwa wewe, nitafadhaishwa mimi. Ni afadhali nife nikiwa nazungumza yale Mungu ambayo ameniambia kuliko nikafa alafu Mungu mwenyewe akawa amenifadhaisha. Ni huzuni kubwa sana. Alafu maneno ya mwanamke ikiwa yamesimama imara, naye kasimama imara, sio ni mtu wa kuyumbayumba, yaani naye kasimama imara, yana uwezo wa kuangusha falme kubwa. Haijalishi ni ufalme huu mmoja, yana uwezo wa kuangusha falme kubwa. Nikusomee hata Zaburi 68 mstari wa 11. Nikusomee Zaburi hiyo 68:11. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. 12. Wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia, na mwanamke akaae nyumbani agawa nyara. Yaani mwanamke tu akijitambua ana uwezo wa kuangusha falme za kila namna, ila kwa sababu shetani alitangulia kuweka kilimilimi kingi sana kwa mwanamke, kwa anajisahau hata kufanya wajibu wake katika Mungu, kwa sababu anasema wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa, kwa sababu hawa wana uwezo wa kuteka nyara. Anasema hapa hapa watagawa nyara, sio watagawa nyara kwa uovu, a yaani na uwezo wa kusimamia haki mpaka mtu akaanguka, ufalme wowote ukaanguka. Ni ile kutokujitambua, alafu na kudharau kwamba mwanamke hana uwezo wa kufanya chochote. Mi sisemei kila mwanamke, nazungumza mwanamke ambaye anaishi kwa haki. Sizungumzi mwanamke aliyejaa uovu, aliyejaa husuda, aliyejaa uchafu, aliyejaa zinaa, aliyejaa ufisadi, aliyejaa sizungumzi mwanamke huyo. Nazungumza mwanamke Yule aliyeamua kukaa kama Biblia inavyozungumza, kama maandiko ya Mungu yanavyozungumza, kukaa kuwa mwanamke mwenye akili timamu. Mithali 31:10, mke mwema nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Ukiona sifa, zipo sifa nyingi sana alizosifiwa huyu mwanamke. Anasema sheria ya wema i katika ulimi wake. Sheria ya wema i katika ulimi wake. Na huwezi kutamka wema ikiwa moyo wako ni mbaya. Lazima utakosea tu, kuna siku utatamka ubaya ubaya kwa sababu moyo wako umejaa ubaya. Mwanadamu ukijaza ubaya kwenye kichwa chako, yani kichwa chako kimejaa ubaya ubaya, itakufaidia nini? Inawezekana utalingia mali leo hii. Hawa usishangae. Haya, hawa wanazungumzia kuhusu haki. Leo hii usishangae. Hawa wanaoiba watoto. Hizi ni message ambazo tunatumiwa tu na polisi mtandaoni kwamba angalia sana, kuna watoto wanaibiwa, wanafanyaje? Hawa watu wanaoibiwa wanaiba watoto, wanapeleka, wanaenda si kuuza figo. Wanaiba kwa sababu mifumo imekuwa mibaya. Yaani watu wameshindwa kutengenezewa. Hausikii huko Marekani kwamba watu wameiba mtoto wameenda kuuza figo. Nini? Mifumo yao imetengeneza ajira kwa watu wao. Na ndio maana hauoni mara huyu ameenda kumuibia mwenzie, mara huyu ameenda kumuibia mwenzie. Unakuta tu yani kama ni mlango wako unauacha, sio mpaka likufuli la alarm ukaliweke kwenye mlango. Sio mpaka uweke lichuma na jiwe juu. Wenzetu wanalala tu usingizi mzuri. Kwa sababu gani? Kila mtu anawajibishwa kwa kazi. Sasa sisi tunatanguliza kodi kabla mtu hajapata ile faida. Kwa sababu unapotaka kumwendeleza mtu lazima umtengenezee mazingira ya yeye aweze kupata faida. Akishapata faida, huyo mtu ataenda, au ajira, huyo mtu ataenda kutoa iwe ushuru, iwe nini, iwe sijui service levy, iwe TRA, iwe jiji, atatoa kwa amani, kwa sababu huyu mtu alipewa ofa kwanza ya miezi 6 ajaribu biashara anaiweza. Kama anaweza ndipo aanze kujua kwamba mimi nitatoa kiasi fulani. Sasa unakuta unakopa mkopo, umeweka kwenye duka, alafu hapo hapo unatakiwa utoe hela ukailipe serikali, wakati bado huyu mtu hujamtengenezea mazingira. Kwa hiyo mtu anaacha kazi kwa sababu huyu anadai, anafungiwa mara hiki hiki, anaacha kazi, anaenda kuiba watoto na kwenda kuuza figo, anaacha kazi, anaenda kujiuza yeye, anaacha kazi. Tunalalamika ushoga ushoga, wakati mazingira yameshindwa kutengenezwa vizuri. Mimi nasema kwamba nimetumwa kwako nikwambie kwamba sio hicho kikomenti ambacho utakomenti kwamba unahukumu. Nimeambiwa ni kuhukumu. Ukisoma Yeremia 1 mstari wa 16, nikuambie we muovu, nikuhukumu we muovu. Na hapo sijatoa adhabu yoyote, nimeongea maneno tu, maneno ndo yanayokuhukumu. Sijasema uende jela, sijasema uende wapi, sijasema wakuue. Nimesema acha uovu unaoufanya. Msituambie maneno ya wema katika vinywa, lakini mioyoni mmejaza ubaya. Hiyo haitabadilisha kitu. Zaidi ya yote, yani kizazi mnachokiongoza saizi sio kama kile cha Nyerere. Kile cha Nyerere ufahamu wao ulikuwa mdogo. Saizi watu wameshatembea tembea, wanajua. Kwa hiyo mnanyie, mimi nawaongezea akili, ongezekeni pia kiufahamu, mjue namna gani mtaishi na watu wenu, ili angalau amani iendelee kuwepo. Unaona hapa Kinana anatamka kuhusu amani, Tibaijuka naye anatamka kuhusu amani, yani wote wanatamka kuhusu amani, lakini unaona amani yenyewe ipo kwenye kibakuli. Yani kwanza kibakuli chenyewe kimeshainama, kinataka kumwagika kwa sababu ya vilio vya watu wengi nikiwemo na mimi. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba uovu si dili, uovu si kitu muhimu, uovu si mtaji wako. Usiende kwenye cheo chochote kwa ajili ya kujinufaisha wewe. Nenda kwenye cheo chochote kwa ajili ya kunufaisha watu wengine. Yaani ipende nchi yako kwanza. Yaani ukishafika kwenye madaraka, nufaisha. Nimesema mtu mwenye akili yoyote, mfalme huteua mtu ambaye atamsaidia mfalme asipate hasara. Ndivyo alivyoteuliwa Danieli.
Aliteuliwa Danieli ili mfalme asipate hasara katika mahesabu yake. Leo hii unakuta unateua watu ambao, yani labda wanateuliwa watu ambao hasara nyingi zinaingia, nyingi, atabadilisha huyu, hasara nyingi zinaingia kwa sababu watu hatujawatengeneza kiufahamu, wametengenezwa tu wao kana kwamba ni watu wanaoenda kujinufaisha kwenye mifuko yao. Kumbe unatakiwa uipende Tanzania kwanza. Ukishafika hapo, kila mtu akupende, lakini ukitaka kufanya ama kuishi kwa haki, jua kisu kinakungoja, jua kupotezwa kuna kungoja. Zamani tulikuwa tunasema watu wema wanapotea, watu wema wanapotea, yani Mungu huyu yani sijui yukoje anapoteza watu wema. Kumbe ni mikakati tu na mipango ya waovu ambayo unakuta wanakaa hao waovu wanaanza kujadili kwamba yule atatawala, kwa sababu Biblia inasema mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Kama ni kiongozi cha mwenzake, mwovu anajua tayari kabisa yule mwenye haki ataongoza yule. Huyu ni kumwahi mapema aondoke, huyu ni kumwahi mapema aondoke. Ndio tunajua eti watu wema wanaondoka. Tunaongea ni maneno ya hatari haya, lakini itanifaidia nini wakati nimetumwa? Mungu ameniambia nisiposema atanifedhehesha mimi. Lazima niyaseme ili nisifedheheshwe na Mungu. Ni afadhali mwanadamu akakufedhehesha akakuondoa kuliko Mungu akufedheheshe.